Viwanja vya Posta ndipo ambapo ukumbi huu rasmi ulipo na ndipo ambapo ulingo huu ulipo katika swala la michezo. Basi swala hili limezingatiwa kwa kiasi kikubwa.
Sasa yule kwa yule mtindo wetu, kwa mimi nikiuliza mic anakuwa ameweka huyo, au yeye akiuliza mic nilikuwa nimeweka
Amani na usalama ndicho kitu ambacho kimezingatiwa hapa, kwa sababu bila amani na usalama hakuna mtu anaweza kukaa hapa akafurahia pambano hili kati ya Frank Shagembe pamoja na Sajad Mehrabi.
Frank Shagembe kijana mdogo ambaye amepambana mapambano yote ameshinda. Huyu ndio mwanaume ambaye alimpiga Asemale Vilem katika ukumbi wa Magomeni. Watu wengi walistaajabu kuona South Africa mwenye kiwango kikubwa akipigwa na kijana mdogo.
Kwanza kwenda kumtoa ilikuwa balaa.
Huyu Frank Shagembe amepiga mapambano yote ya kimataifa, hajawahi
kama kawa.
Kama kawa.
kupoteza. Leo anapata tena ladha kutoka nchini Irani.
Sasa hii sio interview ngumu ya Kiarabu.
Anapigana Orthodox mpinzani wake ambaye anaitwa Sajad Mehrabi, moja kati ya mchezaji wa ngumi mkongwe mwenye umri wa miaka 39, akipambana mapambano takribani 10 na kitu hivi, lakini akishinda mapambano 6, manne yakiwa knock out, lakini amepoteza pia mapambano manne, lakini mawili akipata sare. Ni moja kati ya ladha nyingine ambayo anakwenda kuipata ya kimataifa Frank Shagembe. Moja kati ya sifa ya Frank Shagembe ni moja ya mtu ambaye akipigana ni mtulivu, lakini ngumi yake ina athari kubwa. Akikupiga lazima aweze kuscore. Kwa hiyo Sajadi anapaswa kuweza kumwangalia kwa namna moja ama nyingine. Ni moja kati ya fight moja nzuri ya kimataifa.
Advantage ambayo yuko naye Shagembe ni mrefu na mikono yake ni mirefu, lakini pia advantage ambayo yuko nayo Sajadi ni kwamba yeye ni mfupi. Kwa hiyo anaweza kutumia fursa hii ya kupiga mbavu zile ambazo ndo anazipata, mbavu za chini zile ambazo zitaweza kumlostisha Shagembe, na namuona kwamba ana footwork nzuri ambayo anamkatia ringi, kitu ambacho kinampa shida sana Frank Shagembe. Anakatiwa ringi sana, na namuona ni kwa nini hajitahidi kutoka kwenye ring, kwa sababu kikubwa ikiwa mpinzani wako anakukatia ring, unatakiwa umove, ufanye zile step utoke, lakini yeye amekuwa akibaki katika ring. Hii inaweza kuwa ni hatari kwake, kwa sababu anampa fursa ya kumchagulia engo, kwa sababu ukiwa upo katika ring unashindwa kuziba zile engo na inamfanya mpinzani wako ascore.
Unajua anachokifanya Sajadi ni uzoefu wake wa kuweza kuwa na mapambano mengi katika ringi, na unaona namna ambavyo ametumia ile cutting muda, of course, nikiwa kijana mdogo sana.
Alianza 2014 Sajad ya 2014, ukizungumzia hata kwa umri wa Frank Shagembe pia alikuwa na umri wa miaka 15 kwa haraka haraka.
Of course, kwa haraka haraka atakuwa amemaliza form 1 hivi au ameingia form 1 rasmi.
Yes.
Na ukitazama Sajadi anachokifanya, anamkatia ring na kuweza kumlazimisha kwenda kwenye kona ambazo zinaweza zikampa wakati mgumu kutoka Frank Shagembe. Frank Shagembe anachopaswa ni kuweza kutumia nguvu yake. Unajua mpinzani wako akikukatia ring, kitu ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ni kucheza na right hook kama hapa kati. Wewe utafanya hicho ili kuweza kuokoa kwenye zile timing za movement ambazo season 5 Dar es Salaam.
Kwa herufi kubwa. Dar es Salaam kwa herufi kubwa.
Raundi ya pili hii ambayo tunaishuhudia, Frank Shagembe ana jukumu zito la kumsimamisha Mwirani na Mwirani ana jukumu zito la kuweza kuipeperusha bendera yake. Frank Shagembe sasa amekuwa aggressive punching, anamfuata lakini anahitaji kuweza kumshambulia Sajadi ambaye ameonekana kuwa imara, lakini pia amekuwa na ustahimilivu mkubwa.
Ambacho nataka kukifanya ndo kama hichi. Jab and right istulie, jab uspoe, right ispoe. Hii itamfanya Shagembe asimsogelee, na kama atafanya hivi atamfanya atamnyong'onyesha Sajad. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni bora sana kwa kama ninavyoangalia, kama tunavyoona kwamba Sajad anapenda kumkatia ring na yeye anaikubali huu mchezo ambao anachezewa, lakini siwezi kujua ana mbinu gani ambayo anaifanya kwake, lakini hii sio nzuri, kwa sababu ukikaa kwenye kona unamfanya mpinzani wako akuchagulie engo kukupiga, na yeye anaweza kukuadhibu.
Moja kati ya udhaifu ambao nimeuona kwa Sajad, licha ya kuwa anamkatia Frank Shagembe, bado amekuwa ni mchache wa kutupa ngumi. Anapiga jabu ambazo pengine za nikasema haziwezi kumletea athari Frank Shagembe, na hivyo ambavyo anashikana inaweza ikawa inawapunguzia confidence wote wawili na hawawezi kuscore, kwa sababu ili uweze kuscore ni lazima uweze kupiga ngumi ambayo inaleta athari kwa mwenzako ama kwa mpinzani wako. Lakini unaona namna ambavyo anarusha jab ama akirusha right haziwezi kumletea madhara. Hiyo anayorusha ni right hook na left hook, na umeona namna ambavyo anajaribu kukwepa, lakini tayari ameshakatiwa cutting nzuri na Sajad.
Huenda akawa anatumia mbinu hii kumnyong'onyesha Frank Shagembe, na Frank Shagembe akiweza kuhimili kuweza kuondokana na hali hii ya kukatiwa cutting na Sajad, anaweza akashinda pambano, lakini akikubali kuingia kwenye mtego huu anaweza aka lose confidence, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata kuwa akimshambulia Sajad, na Sajad atakuwa na confidence nzuri kwa sababu amemweza tayari kwenye mbinu zake.
Sasa huu anaofanya Sajad, anachokifanya hapa, mwamuzi ni mara ya pili hii anawasimamisha na kumuonya Sajad kwa sababu kuna foul alicheza kwanza, alipiga ngumi katika sehemu ambayo hairuhusiwi, na hii mara ya pili tena amemkumbatia na kujaribu kumsukuma.
Ndio.
Unachokiona kinafanyika hapa, Sajad Mehrabi pamoja na ukongo wake wote, mbinu chafu anazozitumia hapa ni mbinu ambazo zinaakisi maisha yake yote ya ngumi, ama ni mbinu ambazo ameamua kuzitumia hapa kulingana na upinzani ambao anaupata kutoka kwa Frank Shagembe.
Of course mimi naweza nikasema kuwa ni mbinu za kila bondia, na umeona namna ambavyo anajaribu kuweza kuondoka kwenye movement Frank Shagembe, lakini amejikuta kwenye wakati mgumu ambapo Sajad amekuwa akimbananisha, na hii inaweza ikawa ni technical ya kwanza ambayo inatakiwa ikazungumzwe kwenye kona ya Frank Shagembe kwamba je, nini ambacho kinatakiwa kiweze kufanyika kutokana na uzoefu ambao anao Sajad. Sajad anatumia uzoefu kuweza kumwadhibu Frank Shagembe, na Frank Shagembe anatakiwa atumie akili zaidi kuliko nguvu.
Kila mmoja kuonesha kile ambacho alichonacho, kwa sababu asilimia kubwa anachokiona hapa kukumbatiana kupo kwingi, lakini pia fouls nikiziona zipo nyingi, hasa kwa upande wa Sajad Mehrabi.
Of course unaweza ukasema hivyo, lakini kila raundi ina hatua zake na mbinu zake. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine Frank Shagembe amebadilika na kuanza kutupa left hook ambayo anaamini kwa upande wake inaweza ikawa ni silaha, lakini unaona jabu ambazo anazirusha huenda zinaweza zikamnyong'onyesha. Hiyo kukumbatia ni kuweza kumtoa kwenye concentration mpinzani wako, sio foul, ila ukigusa katika maeneo ambayo hayaruhusiwi inaweza ikakuletea foul. Kwa hiyo wanapaswa kuweza kulindana hasa anapokumbatiana, lakini hii inaweza ikawa inapoteza muda tu, na kuna baadhi ya mabondia hutumia hii ili iweze kuwa mbinu nzuri kwao waweze kumaliza raundi zote, lakini kuna baadhi ya mabondia anakukumbatia, akikuacha distance mbili tatu anakupiga kick, I mean, punch ambayo inaweza kukuletea madhara. Turudi kwa Floyd Mayweather ambaye ni bondia kutoka nchini Marekani, amekuwa na mbinu hizo, anakukumbatia lakini akiachia ile distance ya takriban mita 1 mita 2 amekuwa na ngumi ambazo zinaweza kuleta madhara. Kwa hiyo Sajad namuona anatumia mbinu hizo za kumkumbatia Frank Shagembe kutokana na urefu wa Frank Shagembe. Cha kwanza unampa faida, lakini cha pili amekuwa na ngumi nzito ukilinganisha na Sajad Mehrabi.
Natamani kuona movement nyingi sana lakini sizioni, nashindwa kuelewa ni kwa nini afanye hizi movement Shagembe, kwa sababu amekuwa akikaa sana kwenye ring na hii inamfanya ashindwe kuscore. Kwa hiyo kikubwa ambacho natamani kukiona kwa Frank Shagembe ni zile movement, kama zile movement ambazo zinamfanya atoke, zile step in and out ile za kuingia na kutoka, na jab and right zisipoe, kwa sababu yeye ni mrefu. In jab and right zitamfanya Sajid asimsogelee. Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni kwa nini anakaa kwenye ring. Fanya movement nyingi, tumia jab, tumia right kama hivyo. Hii itamlofisha mpinzani wako.
Na moja ya sifa ya Frank Shagembe katika tafiti ambazo nimezifanya kwa bondia huyu ni uwezo wa kuwa na mtazamo chanya kadri ambavyo pambano linavyozidi kuendelea, na kama inavyoonekana hapa tayari ameshaanza kuzipata njia za kupambana dhidi ya Sajad Mehrabi.
Ndio kabisa, sawa sawa kabisa.
Na Sajad Mehrabi na uzoefu wake wa miaka 10, lakini mbinu kukumbatia mara kwa mara ndio ambao anaitegemea sana.
Ni kama vile anamsoma hivi tangu tunaanza pambano la kwanza, la pili, la tatu, kila ikiendelea anazidi kuimprove Shagembe. Yaani ni kama vile anamsoma mpinzani wake, aingie wapi, apige wapi, ascore wapi. Kila likiendelea, kila pambano likiendelea anaonyesha kuimprove na jinsi na kumiliki rings.
Frank Shagembe positivity yake ni ya kiwango kikubwa kabisa, lakini akijaribu pia kupambana na hizi mbinu ambazo mpinzani wake Sajad Mehrabi anaendelea kuzitumia dhidi yake kujaribu kumtoa mchezoni, kama ambavyo alivyozungumza Hamis Junior kuhusu mbinu ambazo Sajad Mehrabi anakuwa anazitumia akiwa amepambana kuanzia 2014 mpaka hivi sasa.
Namuona sasa ana move.
Anachokifanya Mehrabi ni kuwa anataka kucheza na
Frank Shagembe anaanza kwa kasi, anapeleka jabu mbili ya tatu, hii ni ya tano, ya sita hiyo, ya saba na score, anaangalia namna kuscore.
Ni
Sajad Majebri naye
kama vile Sajad anakuja puta puta, ni kama vile anakuja bila guard.
Na mwamuzi anamuonya Sajid, ngumi za kwenye uchogo hizo bwana, hapana, achana nazo bwana.
Na inaweza kuwa ni athari sana kwake. Anango ni kama vile ameshindwa sasa, ni kama
Na Frank Shagembe naye anamwambia bwana, vipi bwana
vile hana mbinu nyingine, kwa sababu ni kama vile alichokitegemea anakutana na chengine.
Na iwapo itaendelea hivi hivi, mwamuzi atakuwa na nafasi ya kufanya kitu gani iwapo itaendelea hivi hivi?
Ikitokea hivi kashakatwa point.
Anawaambia kata alama moja, kata alama moja kila kona. Kuna foul ambayo ameifanya Sajad Mehrabi, na nilikwambia pale awali Calvin ya kuwa ukikumbatia hakikisha usalama wa mwenzako ni kitu cha msingi. Ukimgusa katika maeneo ambayo hayaruhusiwi huenda ukakatwa alama moja moja. So kitu ambacho anatakiwa kukifanya Sajad ni kuweza kuangalia usalama katika mbinu zake za kukumbatia. Frank Shagembe tayari indicator imeshawaka, naweza nikasema hivyo. Amekuwa mwepesi, amekuwa flexible, anatupa jab, anatupa right hook, na silaha kubwa ya Frank Shagembe ni left hook, na anaweza kamaliza mchezo kwa left hook.
Oh.
Namna ambavyo anamkumbatia.
Sajid Mehrabi, shughuli inaanza kuwa nzito kwa upande wake, anapokea jabu za kutosha mno.
Yeah.
Frank Shagembe anaendelea kuscore vizuri, zikiwa zimebakia dakika 1 na 30 sekunde kabla ya raundi hii kumalizika, lakini shughuli katika raundi hii ya nne inaelekea kuwa ni nzuri kabisa kwa upande wa bondia huyu wa Tanzania Frank Shagembe.
Na nimependa jinsi Frank Shagembe sasa hivi alivyo improve kwenye movement sasa. Amekuwa kai tena kwenye ring, anafanya movement nzuri, anafanya japo haitulii, japo haipoi, japo amekuwa akikumbatiwa na mpinzani wake, kwa sababu kukumbatia inampunguzia ile kushambuliwa, kwa sababu kwa hiyo hii ni kwake inakuwa ni kama vile hampi pumzi. Kwa hiyo sasa hivi movement yake imeimprove, mwangalia ana improve kabisa, lakini amekuwa akikumbatia Sajad kwa sababu anahisi kwake inaweza kuwa na madhara.
Yes, of course, na naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine Frank Shagembe ameamua kuweza tunaweza kusema liwalo na liwe, kwa sababu anachokifanya ni kuwa yeye ameamua kuweza kunilinda na kuweza kunitafutia cutting, kuweza kunijaza kwenye kona, lakini ninachoamua mimi ni kupiga body shoot, kupiga left hook, right hook, lakini endapo nitampata uppercut inaweza ikawa ni silaha kubwa. Na unaona namna ambavyo anamkimbia, hamkimbii kwa bahati mbaya, anamkimbia asiingie kwenye mitego ambayo Sajadi anaitaka. Sajadi anachokifanya ni kuhakikisha anamaliza raundi, kwa sababu ameona tayari maji yamezidi unga, huenda dongo ama ugali usitoke.
Na ile kumkimbia ile haiji kirahisi, ni mazoezi yale. Kama huna footwork mzuri huwezi kukimbia vile.
Pambano katika raundi hizi nne hadi hivi sasa, ni ubora wa kiasi gani ambao umeuona kwa Frank Shagembe, lakini ni ubora kiasi gani kutoka kwa Sajid Mehrabi ambao umeushuhudia hadi kufikia sasa?
Ubora uliokuwepo ni jab zinalenga, jab zinatembea sana, right zinatembea sana. Nimependa movement ya mabondia wote wawili. Kikubwa ambacho sitamani kukiona ni kukumbatiana. Unajua mabondia kukumbatiana wananyima ile ladha ya boxing, kwa sababu tunapenda box to box. Tupiganeni, nimekuja kufight basi tuone watu wakifight, lakini sio kukumbatiana. Kwa hiyo uzuri ni kwamba naiona silaha kubwa ya Shagembe ni left jab yake. Left jab yake haipoi. Na akifanya masiara, akifanya uzembe Sajad anaweza kukutana na left hook, left, I mean left jab yake, left jab ambayo itampeleka chini, kwa sababu left jab ya Shagembe ina nguvu sana, ni nzito, inaweza kumwangusha.
Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, hii ni Knockout ya Mama, siku ya kipekee kabisa hii kwa wanamichezo, hasa wapenzi wa mchezo wa masumbwi hapa Tanzania. Kama unavyoshuhudia hapa, kijana wa Tanzania Frank Shagembe akipambana na mpinzani wake hapo ambaye anaitwa Sajad Mehrabi kutoka nchini Iran. Lakini kabla ya pambano hili ambalo ni pambano nambari 4, yalipita mapambano mengine matatu. Saidi Hakim yeye alichuana na Bakari Bakari na Saidi Hakim akapata ushindi wa technical knockout. Lakini pambano la pili, Kato Machemba yeye alikutana na Kamal Singh kutoka India. Huyu Kato Machemba ni Mtanzania ambaye katika pambano lake yeye aliweza kushinda dhidi ya Kamal Singh kwa points. Lakini pambano la tatu ni Yusuf Changarawe, bondia huyu mahususi kutoka katika jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, yeye alishinda kwa technical knockout dhidi ya William Chedi katika pambano la light heavyweight.
Of course umejaribu kupitisha Yale ambayo yametokea katika michezo ya kwanza, michezo ya pili, michezo ya tatu na michezo ya nne kwenye Knockout ya Mama Season 5. Moja kati ya siku nzuri ya tarehe 26 katika viwanja vya Posta Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam. Sasa hivi yupo hapo Frank Shagembe, na kama ambavyo ulizungumza pale mwanzo Kelvin, ya kuwa ni moja kati ya fight ambayo ni ngumu kwa sababu mmoja ni mchanga, mwingine ni bondia ambaye ana uzoefu mkubwa, na naweza nikasema kwamba wanatupa ladha nzuri kabisa, kwa sababu ukitazama katika raundi zote kila mmoja amekuwa akiscore kwa namna yake, lakini tumeona mbinu tofauti tofauti kwa mabondia wote wawili, mmoja akihitaji kushambulia zaidi, lakini mwingine akihitaji kujilinda zaidi. Na kwa sasa unamwona Frank Shagembe amekuwa ni mmoja kati ya bondia ambaye anaanza yeye kukumbatia, huenda akawa kuna ngumi anaiona hatarishi kutoka kwa Sajad inayomfanya kuweza kumrukia Sajad kabla hajafanya tendo la haraka. Na umeona katika blue corner ambayo anatoka Sajad, wale makocha wake wamekuwa wakimtahadharisha ya kuwa maliza mchezo mapema. Huenda akawa anaamini kwamba yes, huenda akawa anaamini yale yaliyotokea kwa Jamal Singh
Wamekiona, wameliona hilo ya.
Mwisho wa raundi ya tano.
yakatokea hapa.
Asante kwa kufika viwanja vya Posta hapa Kijitonyama.
Na Sajad Mehrabi wakiwa katika bato la hali ya juu hapa katika viwanja vya Kijitonyama, viwanja vya Posta. Vibe ni kubwa, vibe ni la kutosha, mashabiki wamefurika kila kona ambayo ukiitazama hapa ina watu waliofurika wakija na vibe la kutosha. Kila timu imekuja kuwapa support mabondia wao. Wakati pambano la Yusuf Changalawe linaendelea endelea hapa, kiliingia Kigoma bwana, kikapigwa sana hapa karibu na tulipokuwa tumekaa, na tulikuwa tunaliona hilo vibe, na hilo vibe kwa kiasi kikubwa ilichangia pia na Yusuf Changalawe kuonesha uwezo mkubwa kabisa.
Yeah. Of course, of course, of course. Yeah.
Nadhani imekuwa ni sikukuu pia kwa wanamichezo siku ya leo kushuhudia mapambano haya kiwango kikubwa. Unaweza sema pia Watanzania kwa kiasi kikubwa wanaopenda mno mchezo wa ngumi.
Watanzania kutoka maeneo mbalimbali, ukizungumza Kigogo, Manzese, Mabibo na maeneo kadha, ni moja kati ya watu ambao wanaonesha ladha ya mchezo wa masumbwi. Mchezo wa masumbwi ni mchezo ambao una vimbwanga, naweza nikasema hivyo, ndani na nje ya ukumbi. Sio, unaelewa namna ambavyo mabondia yanakuwa ulingoni, unaona nje kuna kitu ambacho kinaendelea, vigoma, shamra za hapa na pale, utasikia nipigie huyo au asianuke.
Ndio. Ehe. Kuna mmoja nimemsikia anamwambia ule Muhindi Kamal Singh kwamba mpige askari yule. Nikasema askari kwa sababu gani? Kwa sababu alinyoa kile kiduku fulani. Nikasema mpige askari huyo. Nikasema mashabiki nao bwana wana mbwembwe zao, lakini hii ni knockout ya mama. Bila shaka hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajivunia mno kuona ya kwamba kitu ambacho amekuwa kikisupport ambacho ni michezo kinaendelea vizuri kabisa.
Ndio. Na nimepata taarifa kuwa huenda mgeni rasmi akawa Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya jambo zuri na viongozi mbalimbali wanahudhuria akiwemo msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu kaka yetu Gerson Msigwa. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tunaendelea kulishuhudia katika Knockout ya Mama. Hii ni season 5 ambayo inaendelea hapa. Frank Shagembe bado anaendelea kuwa imara, lakini hakuna hata bondia mmoja ambaye ametuonesha kuwa ana height ama ana ile guard punching, tunaweza kusema hivyo. Wote wamekuwa open sana, na huenda kuwa open kunaweza kuwasababishia wote wawili kuondoka na score, kwa sababu ukishambulia inaweza kukupa score ukimpiga mpinzani wako vizuri.
Ambacho nakiona sasa kwenye fighting ni kwamba Shagembe ameweza kudominate the fight. Shagembe ameweza kudominate kwa sababu amekuwa akifanya movement nzuri ambazo zinampa shida sana Sajad. Kwa hiyo hii inaweza ikamfanya akaondoka na ubingwa kwenye hii battle.
Ambavyo Sajad Mehrabi alivyokuwa anapepewa pale kupunguza joto, unaweza kusema kwamba gari hili sasa linaanza kuchemsha. Maana yake shughuli kwa upande wake inakuwa ni nzito. Wakati huo huo Frank Shagembe anaendelea kuwa positive, anaendelea kuwa na mtazamo chanya kwamba leo nafasi ni ya kwake.
Anaanza kudominate the fight kwamba ameona ni kabisa huyu mtu anamudu, huyu mtu ni size yake, huyu mtu kama ni mzee, kama ni mzoefu, basi kwake yeye hawezi kufua dafu. Ni kwamba ukiangalia sasa Sajad ameona ni kama vile mtoto anamzoea, ni kama vile mtoto anamiliki, kwa hiyo na yeye ameanza
Oh, bwana akampa jabu moja nzito sana hapo.
Jaribu kumaliza fight na inaweza nikawa na madhara kwake kwa sababu anakuja bila kudefense, anashambulia bila kudefense, na hii inaweza ikampelekea akakutana na left ambaye inaweza ikamwangusha. Kwa hiyo ambacho natamani kukiona kwa Shagembe ni vile vile kumkimbia, fanya movement, fanya step, jab haipoi, right haipoi, inaweza ikampa faida kwake.
Na wanaonekana wote ni kwamba wanaweza kumaliza hili pambano kwa raundi 8, kwa sababu sijaona ambaye ana uwezo wa kumwangusha mwenzake hadi hivi sasa. Ni kama vile wanaviziana viziana katika zile dakika za mwishoni ambazo mara nyingi mpinzani ndo anaweza akapoteza focus ama focus inaweza kuongezeka. Na kuna jambo umepigwa hapo mpaka nimekuona Bin Khalid umeng'ata meno kwelikweli, ni kama wewe ndo umetumbukiziwa hiyo ngumi.
Shagembe akapokea jabu kali sana, kama ingekuwa ni mdhoofu angeanguka chini. Jabu moja ambayo imefika kabisa 100%. Kwa hiyo kile kile ambacho nimekisema, mabondia wote wanatakiwa wawe na defense nzuri, kwa sababu kuna zile jab, kuna zile uppercut ambazo zinatokea, yani ghafla tunakutana na uppercut ipo usoni, ghafla tunakutana na jab ipo usoni. Ile kama kuna jab zinakuwa ni ngumu ambazo zinampelekea bondia ghafla kuanguka. Kwa hiyo ukiwa na offense basi jitahidi kutembea na defense. Ikiwa ndio kwa offense basi defense. Kuna mabondia maalum kwamba anamsubiri bondia ikiwa anakuja kwa offense, yeye anajiandaa kushambulia kwa sababu anajua ataondoa ile defense na atapata kuscore, pengine akapata hata knockout.
Nafikiri Sajaba ana uwezo mkubwa wa kulisoma pambano muda huo huo na
Anachokifanya Sajadi hapa, anataka kufanya domination katika ulingo, lakini pia kwa majaji.
Kwa majaji of course. Na hii nimetoka kuizungumza sekunde chache kabla ya kuweza kuzungumza Mr. Kelvin ya kuwa huyu ni adaptive fighter, tunaweza tukamwita hivyo kitaalamu. Anasoma mchezo kwa kadri dakika zinavyozidi kwenda, lakini pia kulingana na mchezo ambao wanahitaji.
anabadilika kulingana na mchezo unavyohitaji.
Umeona namna ambavyo anacheza na concentration ya bondia, concentration ya waamuzi na concentration ya wale ambao wanahesabu zile alama. Kwa hiyo ni kitu ambacho Frank Shagembe anapaswa kuweza kujitathmini. Huenda akaweza kuondoka na sare kwa sababu Sajab amekuwa na uimara, lakini amekuwa mstahimilivu licha ya kupokea heavy punch, amekuwa na ustahimilivu mkubwa, anapiga jab lakini amekuwa akifanya backup ya papo kwa papo, hasubiri muda mrefu aweze kurudisha kile ambacho amepokea. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo zuri na hii ni
Is here.
Final lap kama ulivyosikia hapo, raundi ya mwisho, raundi ambayo inaenda kumtangaza ama inaenda kututambulisha mshindi wa pambano hili zito kabisa kati ya mkongwe Sajad Mehrabi dhidi ya kijana wa Kitanzania Frank Shagembe. Wote hawa ubora ni wa kiwango kikubwa, lakini uzoefu unaonekana kumbeba Sajad Mehrabi hadi kufikia sasa. Wakati huo Frank Shagembe akiendelea kudhihirisha ya kwamba ujana wake una nguvu ya kutosha na yuko tayari kuziweka rekodi ndani ya Tanzania, lakini kwa upande wa kimataifa zaidi.
Ana historia na rekodi nzuri ya kuwapiga mabondia barani Afrika kama ambavyo nilizungumza. Alimpiga bondia kutoka nchini Malawi, alimpiga bondia kutoka nchini Uganda, alimpiga Asemale Vilem kutoka nchini Afrika Kusini. Ni moja kati ya mabondia ambao wanahitaji kutengeza rekodi kimataifa.
Sasa Shagembe ameenda kukumbatia ile makusudi kabisa, ni kwamba njoo.
Kama ambavyo nilikwambia kuna uhatari anauona kwa Sajadi, ni kitu ambacho kinamfanya aweze kujilinda kwa namna moja ama nyingine. Hii ni raundi ya mwisho na raundi ya 8. Ukipokea punch ambayo inaweza kupotezea concentration, unaweza ukapigwa kwa technical knockout ama knockout. Kwa hiyo ni kitu chengine ambacho anakihitaji kukilinda. Kama asipopoteza, anahitaji pengine aweze kushinda kwa pointi ama alama. Kwa hiyo naweza nikasema Frank Shagembe, hii ni ladha ya kimataifa ya kwanza kutoka mashariki ya mbali. Sajadi anatoka Irani. Irani ni mashariki ya mbali. Ameshapigana mabondia kutoka katika bara la Afrika Frank Shagembe. Kwa hiyo hii ni competition nzito ambayo leo anaipata katika hii ringi. Na nafikiri kwa upande wangu Hamisi Mwakinyo kama ambavyo tunamuona amevaa tracksuit ya kijani, anatazama kwa makini na kwa jicho la kiufundi kwamba leo mwanafunzi wangu kuna kitu anakipokea cha kiutofauti.
Anamtazama kwa umakini kabisa kijana wake anachokifanya.
Kwa hiyo huenda akawa na majibu zaidi katika ukumbi ama katika gym ya mazoezi ili kuweza kuimarisha mabondia wake. Anachokifanya Frank Shagembe ni kuzuia mapambano mazito kutoka kwa Sajadi, na mwamuzi anamkumbusha Frank kwamba huenda ukigusa sehemu ambayo haistahiki ukakatwa alama kutoka kwa majaji wote wanne.
Na Frank Shagembe alizungumza kwamba kuna basi nne ambazo zimetoka mkoani Mbeya bila shaka.
Mbeya, of course,
Alizungumza kwamba kuna mashabiki wake wapo hapa. Sasa nadhani pia ama nafikiri pia anapambana hivi kwa ajili ya kutowaangusha timu yake Wana Mbeya ambao wametoka huko nyanda za juu kusini hadi kufika Dar es Salaam kwa ajili ya kumpa support Shagembe.
wana Mbeya. Unaweza ukasema pambano linapoteza ladha kutokana na kushikana kwingi, lakini ndio mbinu za mabondia. Kila bondia ana mbinu yake na hao wote ni orthodox. Unaona namna ambavyo anatanguliza mkono wa kushoto, lakini pia miguu ya kushoto inadhihirisha kwamba lazima same technique ziwepo, na unaona wanakimbiana, lakini
Shagembe anaweka kwenye target. Shagembe anapeleka kwenye target taratibu.
Napenda napenda
Sasa
akimgusa kwenye kisogo huenda akakatwa alama, kwa sababu ukimgusa kwenye kisogo hairuhusiwi.
Pale alipogusa pale
Hakumpiga kipepsi, akimpiga kipepsi.
Ya Tanzania pia wapo, kwa hiyo tutoe shukurani kwao. Ladies and gentlemen, one again, majibu ya majaji tuliokuwa nao hii leo, Habibu Karafuu ametoa 78 kwa 78, 78 for 74, 78 kwa 74. Sawa, lakini Jaji Ramadhani Palasa ametoa 78 kwa 74, 78 for 74. Modest Rashid ametoa 80 kwa 72. Kufuatiana na maamuzi ya majaji, mshindi wetu kwa mahesabu ya majaji ni Frank Shagembe.